Saba, mkuu wa wilaya Kusini Unguja. Jana mnamo majira ya kuanzia saa 1, 1:30 katika skuli yetu hii ya Hasnuu Makame Sekondari tulipata mtihani wa moto katika bweni letu la wasichana ambalo limeungua katika ghorofa yake ya juu ya mwanzo, kwa sababu bweni la ghorofa moja limeungua sehemu ya juu, na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamna mwanafunzi hata mmoja aliyoathirika. Kwanza hilo tuseme alhamdulillah. Vilivyoathirika zaidi ni vifaa vya wanafunzi kama material yao ya kusoma, lakini na jengo lenyewe baadhi ya vifaa, lakini jengo lenyewe lote kule juu limeathirika. Chanzo cha moto huu bado hakijajulikana, lakini kwa maelezo ya baadhi ya wanafunzi wanasema walianza kuona kitu kama athari ya inayotokana na umeme juu, lakini kwa vile itaundwa kamati maalumu ya kueleza hili na tukio lake, basi tusubiri matokeo yatatuambia juu ya hilo. Lakini kubwa tu shukrani sana na tuwapongeze wenzetu wa zimamoto wa kwetu Kitogani, lakini tulipata nguvu, tuliongeza nguvu kutoka mjini, kutoka Marumbi. Lakini vile vile tunashukuru sana ndugu zetu hawa wenye magari ya kuchukulia maji Wapaje, Bwejuu na Makunduchi walitusaidia, tuliungana kwa pamoja, wananchi, wazazi. Lakini vile vile tuwashukuru sana tena sana wananchi, lakini vile vile na walimu wao waliweza kuwadhibiti wanafunzi hawa kuweka sehemu moja na kuwapa counseling na tukawatuliza. Lakini viongozi wa chama na serikali walikuja tukashirikiana nao, alikuja kaimu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Kitwana tulikuwa naye, alikuja kaimu Wizara ya Elimu Bi Rahma Waziri tulikuwa naye, alikuja mwenyekiti wa CCM mkoa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, tulingana nao tukawapa counseling vijana. Lakini katika swala zima la kusimamia kuhakikisha moto hauathiri zaidi katika sehemu zilizobakia, lakini vile vile na wanafunzi ambao wapo katika mazingira haya nao hawapati athari zaidi. Juhudi zimeendelea kuchukuliwa kuhakikisha moto umezimwa usiku ule, lakini vile vile juhudi zinaendelea kuchukuliwa katika kuhakikisha wanafunzi hawa basi wanarudi katika hali zao, kwa sababu most of them wanategemea kufanya mitihani wakiwemo form 2 na form 4, lakini wapo ambao wamekuja hivi karibuni tu wanafunzi wa advance form 5 wapo hapa nao. Kwa hivyo leo wamepewa ruksa, watakwenda zao nyumbani na utaratibu ushapangwa wa usafiri, yashakuja mabasi maalum kutoka Wizara ya Elimu, watarudi nyumbani kwa ajili ya kufanya counseling zaidi na wazee, kukaa na wazee, kuzungumza nao ili kesho na kesho kutwa basi Jumatatu warudi hapa na mambo mengine yaendelee, kwa sababu hili tunachukulia kama ni mitihani, kama ni mtihani wa Allah umetokea huu, kwa hivyo tupokee na tujiandae na tupambane. Sasa kama unavyojua skuli yetu Hasnuu Makame ni skuli ambayo inafanya vizuri na sote natambua kama ni skuli ambayo imetunavya uso. Mwaka jana ilikuwa ni skuli ya pili kwa Zanzibar nzima katika mitihani ya form 2 kutokana na mambo mazuri iliyofanya. Kwa hivyo sisi tuna imani kubwa na skuli hii, tuna imani kubwa na wanafunzi na walimu, lakini na serikali yetu chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha sekta ya elimu inaimarika katika eneo letu hili la wilaya, mkoa na Zanzibar nzima kwa ujumla. Kwa hivyo wito kubwa tunatoa kwa wananchi ambao wana uwezo wa hali na mali, basi walione hili ambao wameguswa, wenye uwezo wa chochote walichokuwa nacho, nguo, mambo mengine yote, kwa sababu athari zimetokea, wanafunzi wetu nguo zao zime ungua na moto, fedha taslimu, na wengine vifaa vyao na hizo material. Basi mwenye kitabu cha Kiingereza, biology, chemistry ambacho anacho anajua hicho cha form 2, hicho cha form 4, hicho advance, basi tunakaribisha misaada hiyo kwa lengo zima hasa la kuhakikisha sekta ya elimu na wanafunzi wetu katika Hasnuu Makame wanarudi katika hali yao nzuri na wanafanya mitihani yao, na wale ambao wafanya mitihani basi wanakava masomo yao na wanaendelea vizuri zaidi.
Naitwa Haji Hamisi Haji, ni rais wa skuli ya sekondari ya Hasnuu Makame Kibuteni. Kusema la ukweli, katika janga hili lilitokea la kuungua kwa bweni la kike, kusema la kweli, shughuli ilikuwa imetokea kama majira ya saa 1:40. Wakati huo mimi natoka maeneo ya skuli na kuelekea madrasa kwa lengo la kuangalia usalama wa wanafunzi zaidi wapo waliohudhuria madrasa. Katika harakati hizo za kwenda njiani, tukaona wanafunzi wawili walikuwa wa kike wakitoka bwenini la kike wakifukuzia kule kwa Maton na Patton kwa lengo la kwenda kutoa taarifa kwamba tayari wanaona dalili za moshi kutoka, maanake kuna tatizo lote la moto laweza kutokea. Hivyo Maton na Patton pamoja na mimi tukakimbia tukaja huku, kuja huku tukakubaliana tukamwite mwalimu anahusiana na mambo ya umeme kwa lengo la kuja kuzima switch isijagandia maeneo majengo yote. Wakati tunakuja kumwita huku mwalimu anakuja kuzima, alikuwa tayari hali si hali, moto ushaanza kukamata maeneo baadhi ya vyumba kama tunavyoona kule vyumba kule cha kwanza cha pili kwa tayari kishaanza kukamata. Hivyo juhudi za wanafunzi zilizozifanya ni kuwasaidia dada zetu na ndugu zetu kuingia ndani kutoa mizigo katika kwa lengo la kunusuru vitu ili waweze kutumia.
Hata kama tumesaidia, lakini mali nyingi zimepotea, mabuku, nguo, viatu, vitanda, makabati, hali ya kwamba imeturudisha nyuma kihali na mendo, lakini hatuna wasiwasi kwa sababu viongozi wetu wa serikali wanatujali na kutupenda, wamekuja kutupa pole, wanasema asanteni sana na kwa misaada yao waliotuahidi kwamba, na wamehimiza kwamba organization mbalimbali zije kutuweza kutufadhili na kutusaidia. Asante sana.
Mwanafunzi wa kidato cha tatu. Kwa kweli tukio lilipotokea hili la moto nilikuwa muda wa madrasa, nikaanza kuona watu wanakimbizana, kitu gani kitu gani, watu wasema watu wamepandisha, sikujua mie. Nashuka chini naangalia kuwafuata walimu, nikaisema ambayo ni salama, naona watu wanalia, sijaelewa kwanza shule. Naangalia huku naona kule hostel yetu tayari ishaungua. Nikiangalia nilikuwa nina ndugu yangu, yani nasoma ni skuli moja, yani kama nilichanganyika fulani na ndio hivyo shule. Na kwa vitu ambavyo viliharibika kwangu, uniform zangu mpaka sasa sijapata, mabuku yangu ya shule ambayo nilikuwa nafanyia revision, scientific calculator ambayo Juma ilikuwa ni leo tunaenda kufanya mtihani wa physics. Tayari hapo mabuku yangu, calculator na vitu vingine. Kwa kweli tunashauri watu support sana katika hili, kwa sababu ukiangalia tumelost vitu vingi kama hivyo mabuku na tunaingia katika mitihani. So kwa hiyo watusaidie sana sana na mahosteli yetu kule yakaribishwe ili tupate turudi tuendelee na masomo.
Jina kamili umesema nani?
Hamud Ahmad Amo.